Hello everyone. Sasa moja ya changamoto kubwa sana ambayo nimekuwa nikiiona kwenye training hata kwenye kozi yetu kwa wale watu ambao tuko tunajifunza ya kwanza kwenye market structure. So nimekuwa nikiwaambia kwamba market structure ni foundation ya strategy yetu nzima ambayo ni price action. Sasa wengi mtakavyokuwa mnanitumia zile assignment zenu kufanya mapping ya break of structure, kufanya mapping ya change of character, wengi mnafahamu, lakini changamoto ikija kwenye multi time frame analysis ambapo unaangalia monthly time frame, weekly, daily, 4 hour mpaka ile time frame ambao unataka kufanyia execution au unataka kufanyia entry, unasema kwamba monthly inaonyesha uptrend, weekly inaonyesha downtrend, daily inaonyesha uptrend, kwa hiyo unapata confusion. Kwa hiyo nikasema kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na clarity. Hii hapa ni top down analysis ya nimechagua EURUSD. Tutafanya top down analysis kuanzia monthly time frame. Okay? Mtaona ni kwa namna gani tukisema kwamba multi time frame analysis inatakiwa kuinclude au inatakiwa kukupa picture ya wewe ambavyo unaweza uka approach market kwenye time frame yoyote. Sasa hii ni monthly time frame ambapo tunapata data kuanzia hii biashara ya forex ilipoanza. Okay? Kwenye ile history of forex kama mnakumbuka, nimefundisha kwamba kulikuwa kuna barter trade mwaka 1800, miaka 1800 barter trade ilianza kuwa kuna barter system. Baada ya hapo, baada ya barter system tukaingia kwenye gold standard, ikaenda 1914 ikaja ikashake gold standard baada ya vita ya dunia ambayo ilidumu kwa miaka 4 mpaka 1918. After that tukaenda tukapata ile Bretton Woods mwaka 1944. Richard Nixon ndo akaja akaintroduce kitu kinachoitwa demand and supply mwaka 1970. So ukienda kwenye cheti yoyote ya forex data na pale kwenye demand and supply ndo nikasema kwamba hapo ndipo trading au forex trading ndo ilipoanza. Kwa hata ukienda kwenye chart utapata data mpaka za mwaka 1971 ambapo ndo ile demand and supply, baada ya ile Richard Nixon kuintroduce demand and supply ndo tunaona data ndo zinaanzia pale. So hata ukiangalia hapa kwenye TradingView ukizoom out kwenye monthly time frame tunapata data mpaka za 1971. Okay. Kama hiyo history of forex bado hauikumbuki au hauielewi vizuri, hapa hapa YouTube kuna video ambayo inaelezea history of forex, iko hapa hapa. Kwa hiyo itafute video iangalie kwa ajili ya kuongeza insight zaidi, lakini leo tutaenda technical, more of technical. So tukiangalia hii chati ya EURUSD, okay, kuanzia mwaka 1971 kwenye kufanya mapping, tutaona ilianza ilipanda mpaka mwaka elfu mbili na nafikiri mpaka mwaka 2001, okay, no, mpaka mwaka 1980. 1980 ikashuka mpaka hapa mpaka mwaka 1985. Mwaka 1985 tukawa tuna bullish momentum ambayo ilienda mpaka mwaka 1992, then baada ya hapo ikashuka mpaka mwaka 2000, okay, mpaka mwaka 2000 Disemba. Baada ya hapo tunaona market ilienda juu mpaka mwaka 2008, na kuanzia 2008 market imekuja imetafuta the lowest mwaka 2022 hapa, na sasa hivi market iko maeneo haya hapa. Okay, so tukiona kwenye ile basic knowledge tunaona kwamba this is a low, this is a high, higher low, higher high, higher low, higher high. Kwa hiyo tuna a break of structure ya kwanza, okay, tuna break of structure ya pili, okay, this is the latest higher low and this is the latest high high. Kwa hiyo sehemu picha ambayo sasa hivi vyovyote vile ambavyo utakuwa na trade EURUSD unajua kwamba since miaka ya 70 mpaka sasa hivi almost miaka 56, si ndio? Almost miaka 50, nusu century, EURUSD ipo kwenye uptrend, lakini ikiwa ina phase.
Mwaka 71 mpaka mwaka 80 ilikuwa inapanda kwa miaka 9, then kwa miaka kama 5 ikafanya correction, then kuanzia 85 mpaka mwaka 92 ikapanda, kuanzia mwaka 92 mpaka mwaka 2000 ikashuka, then kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2008 ikapanda kuja kutafuta new high. Kuanzia mwaka 2008 miaka zaidi ya 12 mbele, miaka 12, 15, I mean 17 mbele, market imeweza kudrop mpaka hapa, mpaka mwaka 2022. Okay, miaka kama 2008 mpaka mwaka 2022 ni kama miaka 14, si ndio? Market imekuja kuretest. Kwa sasa hivi tuna kama ambavyo tulikuwa kwenye time frame yoyote, na maana tunapo deal napo ni kuanzia kwenye latest higher low mpaka kwenye latest high high, kwa sababu tumeshajua market ipo kwenye uptrend. Hii ni general picture ya since forex imezaliwa, since demand and supply imezaliwa. Kwa tunaanza kuread hichi ambacho kimetokea hapa mwishoni from this higher low to this high high na this inside movement au internal mechanical structure ambayo ilikuwa imetokea hapa. Okay, so hii inahesabika kama retracement according to our basic market structure, inahesabika kama retracement. Kwa hiyo sasa retracement tunatumia Fibonacci tool kuweza kupima wapi retracement inaisha ili new trend ifanyaje ianze. So tukiweka Fibonacci kuanzia kwenye hii low ya mwaka 2000 when the impulse go up mpaka kwenye hii highest ambayo ilikuwa 2008, tunakuja kuona market tayari ilikuwa imesha achieve equilibrium, ambao hapa ni sehemu ambayo tunapima between the expensive price and the lowest price. Kwenye the lowest price demand ni kwenye 0.7 mpaka 0.78, okay, ambayo sasa for the year leo for the general ya hii swing ambayo ilikuwa imetokea kuanzia mwaka 2000 mpaka 2008, price tayari ilishakuja kwenye demand. Kwa demand hii hapa sasa price tayari isha achieve demand kwamba sasa ndo inapanda kwenda juu. Okay, ikishafikia demand, end of retracement, inaweza ikapanda. Lakini sasa tusome hii movement ya kutoka 2008 mpaka 2022 wakati market inashuka, ilikuwa inashuka kwa mtindo gani? Ilitengeneza low, ikaja ikatengeneza high, ikaja ikatengeneza low, ikaja ikatengeneza high, ikaja ikatengeneza low, ikashindwa kubreak, ikaja ikagain momentum, baadaye ndo ikaja kubreak. So ikaja hapa juu, chini, juu, still bado ikashindwa kubreak, ikaja ikagain momentum, ikashindwa kubreak, ikagain momentum, baadaye ndo ikaja ika break hivi. Kwa hiyo sasa kwenye our mapping tuna hiki kitu which is a lower lower, lower high, lower lower, lower high, failed to break, gain momentum, lower high. So this is the break of the structure. Now this is the break of the structure. The latest high which create the last break of the structure ni hapa kwenye monthly time frame. Kwa tukimap tuna the first break of structure ambayo ilitokea wakati hichi kitu kinatokea, hii tutaita a break of structure. Then this is a lower lower. Then market ilivyotengeneza lower hii ikaja ikafanya break of structure kama ambavyo tunaona hapa, ambayo ikawa ni second break of the structure at least to equilibrium. Kuanzia hapa price ndio ikawa imeingia kwenye cheapest price. Huku kwenye cheapest price the latest low ilikuwa ni hii hapa. Mara ya kwanza ilijaribu kubreak ikashindwa, mara ya pili ilijaribu kubreak ikashindwa, mara ya tatu ikashindwa, mara ya nne baada ya kuja na momentum nzuri ndo akaweza kubreak. Walivyo break hapa tukaja all the way to demand. Kwa hii ilikuwa ni latest break of structure so far in the market. Then hii ikishakuwa taken out ndo tutapata a change of character kwamba hii correction ambayo ilikuwa imeanza mwaka 2008 sasa imeshaisha, tunaingia kwenye new phase ambayo ni nini? Ni impulsive. Okay, lakini pia this is our latest lower lower kwa pamoja. Kwa hichi ndio kitu ambacho kinaonekana kwenye monthly time frame. Hapa tayari buyers wameingia, unaweza kuona wameingia na hii great momentum ambayo ilikuwa imestart hapa, tumeanza kufanya movement, tumekuja. So kwenye hii latest movement ambayo inaenda chini, kwa sababu tukiangalia toka 2008 tunasema tupo kwenye trend ya kushuka, price ilikuja exactly at our supply kwenye hii monthly, kama ambavyo tunaona hapa, price ilikuja mpaka kwenye supply hivyo, okay, ilikuja mpaka kwenye supply ndo tumeanza kuona bearish wanafanyaje, wanapanda, okay, ambao hii movement pia jinsi ambavyo ilifanyika ya kuja kutengeneza hii ilienda in a zigzag way, in a zigzag way kama hivi, okay, the price inakuja kwenye supply inashuka, lakini hii ni just one impulsive move mpaka kuja mpaka hapa, okay, ilienda in a zigzag way. Hii movement iliyotuleta kwenye supply pia ime move in a zigzag way. As I said, price doesn't move in a straight line, okay, it goes like this. Kwa hii ni just one movement of price moving from this low ya 2022 mpaka hii high ambayo imekuja kutokea 2025 December, okay, lakini it move in a zigzag way. Kwa hiyo tunataka also ku measure hii movement ambayo imetokea hapa, the latest move ambayo imetokea hapa sasa, ili kuwa more current, kwa sababu hii ni monthly time frame, okay. Tumeshajua general kuanzia mwaka 70 kwenye EURUSD tupo kwenye uptrend. Correction ambayo ilianza 2008 imetuleta mpaka kwenye demand mwaka 2022, okay. Kuanzia mwaka 2022 baada ya kumeet demand tumeanza kuona buyers wanaanza kupush the price high, lakini recently December walikutana na hii supply ya hii correction ambayo ndo the last swing kwenye hii correction, the possible last swing, kwa sababu bado haijakuwa violated au price haija confirm kwamba sasa hivi hii correction imeisha, tunaanza kuondoka. So zamani kwenye textbook knowledge walikuwa wanaweka trend line kwamba price imevunja hapo, imevunja hapo, imekuja imevunja hapo, ikivunja hivi hapo unapata break, retest, then inakuwa imeconfirm kwamba trend imeisha, na hii ilikuwa 0.61. Kwa hiyo watu wakaanza kubuy kwa kuona kwamba market itafanyaje, itaenda. Lakini hizi trend line, as I said, when the market starting doing things kama ile pandemic and all, and you can see hii ilitokea mwaka gani? Mwaka 2020, okay, after pandemic. Kwa hiyo pandemic ikaja ikafanya market ifanye overextension mpaka kwenye hii demand, kwenye kitu ambacho tumekuja kukiona. Kwa kuweka trend line, hata hapo unaweza ukasema labda hii ni trend line, market imeshavunja hii trend line na sasa inakuja kulitest ili iweze kwenda juu, okay? But we are not using those kind of approach anymore in the market. Kwa hiyo we try to lead the price in this manner. So since price imetap hii demand kwenye hii monthly time frame, tunaona the first approach, kwa sababu sasa hivi hapa sasa scenario yetu itakuwa ni price sasa hivi itakuja kuclear, kwa sababu imesha tap demand, itakuja ku clear this latest high ambayo ilisababisha latest demand, tupate change of character, then price itakuja kulitest and then tuweze kuendelea kwenda juu. Kwa hiyo inawezekana hichi ni kitu ambacho kinaweza kufanyika for next maybe 3 to 4 years, hichi kitu ambacho nakizungumzia hapa. So kutoka kwenye hii price ilipo nani demand, ili to be more precisely, taomba niweke exactly ilipoanzia hapa kwenye hii low mpaka kwenye hii high. So unaona baada ya hii market kuja hapa ikafika mpaka kwenye equilibrium kutengeneza the balance between buyers and sellers kwenye equilibrium. Ilivyofika hapa ndo tukaona imeshoot. So baada ya kushoot, ina maana kwenye hii latest high hapa inside movement ikawa tayari imeshatengeneza a break of structure, a break of structure. Kwa sasa hivi tunaamini after demand now we have a one movement of the price going above, okay? One movement of the price going above. Hii low ndo ambayo imesababisha tupate new high. Kwa hiyo sasa kwenye monthly sasa hivi tuna hii low hapa ambayo ilikuwa ni Januari mwaka 2025 ambayo ikapush price mpaka tulipofika kwenye Januari 2026. So for one year price has been moving mpaka kuja kupata hii new high. Kwa sasa hivi kwenye tukiangalia hapa tuna high, higher low, high high, ambayo hii high high imekuja kukutana na hii supply ya hii latest correction movement ambayo imetokea hapa. So again kwenye hii swing hapa ya kuanzia Januari 2025 mpaka Januari 2026 tuta measure hapa ndo equilibrium place. Kwa hiyo Price kama inafanya retracement, there is a potential ikaja ku retrace at least mpaka kwenye equilibrium before haijaendelea na continuation ya kwenda juu, au ikija kwenye demand ya hii swing based on Fibonacci level itakuja mpaka kwenye supply, ambapo supply ipo kwenye 0.78 mpaka 0.76. Kwa this is a potential demand ya mwaka huu in case price itakuja kutafuta demand kabla ije huku juu au ku break. Lakini kama buyers watakuwa na nguvu, inaweza ikaishia kwenye 0.4 ikaenda, au ikafika kwenye equilibrium ikaenda kama ambavyo ilifanya hapa. Lakini so far tunachokiona ni nini? Ni kwamba price baada ya kutap hii supply imeinitiate movement ya kuja chini. Kwa huu ni mwezi wa sita, huu mwezi wa tano, mwezi wa nne, wa tatu, wa pili, wa kwanza. Kwa tangia huu mwaka uanze, price ilivyo tap supply imekuwa ikishuka chini kwa miezi 6 iliyopita. Huu ni mwezi wa saba ambao tuko sasa hivi. Je, nini ambacho tukitegemea sasa? Kwenye monthly mwaka huu tunaona bado tunashuka chini kuja kuitafuta equilibrium hii level. Kwa hiyo the interest point kwanza price kuiona ikifika kwenye equilibrium ambayo itakuwa ndio imetafuta balance, au kama bears watakuwa wanahitaji kufind balance zaidi waje mpaka kwenye hii demand ambayo tunaiona hapa chini, ambayo kama mwaka jana price imeweza kufanya this impulse, na maana mwaka huu ita correct kabla hatujapata another impulse. Kwa sasa hivi kitu ambacho utakuwa unaondoka nacho ni kwamba in the general EURUSD kuanzia forex inazaliwa ipo kwenye uptrend. Kuanzia mwaka 2008 ikaanza kufanya correction mpaka ilipofikia kwenye demand mwaka 2022. 2022 mpaka 2026 Januari imekuwa ikitengeneza hii movement ya kwenda juu, lakini tangia 2026 imefika, market ipo kwenye correction kwenye hii EURUSD, ambapo our I mean our point of interest or areas ambazo tunakuwa tunazisubiri ni hapa kwenye equilibrium au pia kwenye demand. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia opportunities za kusell based na structure ambavyo inakaa, lakini kwenye big, big picture ya miaka mingi tupo kwenye uptrend. Kwa ukishajua hicho kitu, ina maana tayari unaifahamu EURUSD ipoje, inafanya kitu gani, na wewe unaweza ukategemea nini. Okay, na wewe unaweza ukategemea nini. So far hapo tumepata hicho kitu ambacho kimetokea. Kwa this is the monthly. Tutaenda kwenye weekly time frame kwa ajili ya kupata more details zaidi namna ya kuengage na hii, kwa sababu hatuwezi kutrade kwenye monthly. So tukienda kwenye weekly kwa ile ile concept ambayo tumetoka nayo kwenye monthly time frame, tunaona kwenye weekly hapa tupo kwenye latest swing ambayo hii ni higher low and this is a higher high, na kwenye weekly tunaona this is a uptrend. Okay, hii ni uptrend. Market imetafuta high, higher low, imekuja imetafuta high. So kwenye hii swing ya mwisho ya weekly tukiwa tunaiangalia hapa we have to lead it. Price ilienda high, ikaja chini, ika break, tukapata break of the structure, ikatafuta high. Then this two candlestick or one candlestick ya weekly ya kushuka, hii tayari ni nini? Ni correction. Then price ikaja ikashoot mpaka huku, ikaja ikafanya correction again, ikashoot mpaka huku, ikaja ikafanya correction. Ilivyoenda ilishoot mpaka huku, lakini kwenye weekly hakuna candlestick iliyo close above. Ikaja ikarudi tena chini, ikaenda tena hapa. Kwa hiyo hii haiku break, let's say close ikawa hapa, ikaja ikatafuta low tena, ilivyojaribu ku break hapa ikashindwa, ikaja hapa chini, then hapa juu ndo ikafanyaje, ikaja ika break. Okay, baada ya ku break hapo ikaja ikashuka chini, failed to break, ikaja ikarudi juu, ikaja ikashuka chini. Kwa hiyo the latest break of structure kwenye weekly ni hii hapa ambayo inaonyesha kwenye weekly bado market kwenye hii movement hii sasa ndo tunaita internal mechanical structure ya hii swing ya mwisho ambayo tumeiona, ambayo kwa swing ni just one movement from down to this high, lakini internal move yake ndo hii ambayo nilikuwa nafanya mapping up. Kwa the last place ni kwamba from this low the new high or the latest high tulioipata ni hii hapa ambayo ndo tumepata the highest kwa mwezi Januari mwaka huu. Kwa hiyo our latest point ni hii hapa ambayo ndo tutakuwa tuko interested zaidi, na our latest high ni hapa, latest break of the structure ni hapo. Kwa hiyo sasa tutakavyotaka kuengage na hii tutakuwa more focus zaidi na taarifa ambazo ziko hapa na taarifa ambazo ziko hapa kama ambavyo tumeiona weekly. Kwa hiyo sasa kwa sababu tuna trade kwenye lower time frame ya hatuwezi kwenda kudeal na ile taarifa ambayo tumetoka nayo Kule chini tutadeal na more recent information. Kwa hiyo so far kwenye upande wa weekly tuna hii picture hapa. So hii bado haija confirm ku break. Pindi ambapo ita break hii low hapa, ndo tutapata a change of character kwamba hii movement ambayo ilikuwa ni impulse sasa hivi correction imefanyaje? Imeanza, lakini so far hatujapata. Kwa hiyo hii ina act kama yani interest area au a zone area ambayo price sasa hivi imefika. Ikibreak kuja chini, then tutapata change of character kwamba correction inaanza kuja kwenye demand au kuja kwenye equilibrium. Ikishindwa kubreak ikashoot hapa, ina maana tunaendelea kwenda juu. Kwa sasa hivi ipo kwenye very critical region. Sasa to get more details zaidi, ndo tunaenda kwenye lower time frame ambao ni daily time frame. Tukija kwenye daily time frame, of course most of the details tutakuwa kama ambavyo tunaziona hapa. So hii break of the structure ambayo ilitokea kwenye weekly hapa ndo inaonekana proper zaidi, as you can see. So hata kwenye daily this was the latest higher low and this is the latest high high. Baada sasa ya price kuja huku chini kwenye daily time frame, sasa tunaona nini? Price ilirudi ikatap mara ya kwanza, imerudi juu ku grab momentum, imefika hapa ilijaribu ku break, lakini tunaona hakuna candlestick, hakuna a proper breakout hapa iliyotokea na price imerudi chini kama kwenye weekly time frame ambavyo inasoma. So tusome movement ambazo zimetokea kwenye daily time frame. Kwenye daily time frame tunajua this is the latest high high ambayo bado haijakuwa taken out in this region. So let's say hii line hapa ambapo ilikuwa ni lowest, okay, ni hii hapa ambayo the price value yake ni 1.14140. Kwa kama tunataka kuput zone hapa, okay, ina maana tutaweka ile si ipo kwenye 14.14.0. Kwa hiyo upande wa juu tutaweka labda kwanza, let me just remove this. Okay. Hii line ipo kwenye 13.940, 13.940. Kwa region ya hii low, latest low kwenye daily region yake hii, ili tuweke region 13.94. Let's add two, I mean 10 pips above itakuwa 14.04 and 13.94 itakuwa 13.84 hivi. Kwa this is the proper region kwenye upande wa hii kwa hii latest low ambayo ili cause new high. So ni kitu gani ambacho kimetokea hapa? Tunaona price ilikuja, kuna candlestick ya daily ikaja ika close, then bullish wamekuja wamekuwa forced kuja juu, price ikaja ikaretest hapa, then price imerudi tena juu, imekuja imeretest. Kwa kitu ambacho tunakiona hapa ni some sort of buyers try to push the price above, lakini bado hawajakuwa na power. So tukisoma hii movement ambayo imefanyika ndani, okay, break of structure ishatokea hivi, okay, break of structure ishatokea kwenye daily. Hii kwenye internal movement hii ndio ilikuwa latest high, latest high ambayo imetupa low hapa. So baada ya break of the structure kwa siku mbili on daily time frame, price ni kama inaanza kufanya correction ambayo kwenye 4 hours sasa, 4 hour itatuonyesha kwamba kulikuwa kuna low, kulikuwa kuna high, kulikuwa kuna low, kulikuwa kuna high, kulikuwa kuna low, kulikuwa kuna high, kulikuwa kuna low mpaka tulivyopata hapa, ambayo hii internal structure sasa inatuonyesha kuna break of the structure ambayo hii break of structure tutaita a 4 hour trend. Kwenye 4 hour hiyo ni trend kabisa ya kushuka chini. Kwa hii itakuwa ni H4 au hourly break of structure. Kwenye masaa ukitoa daily, hii ni trend kabisa, okay, ambayo pia inaitwa nini? Inaitwa ni correction. Kwa hiyo tukiangalia hii movement ambayo hapa the most place ambayo sisi tutakuwa nayo interested kuengage in sasa hivi kwenye market kwenye lower time frame ni haka ka move ka mwisho ambako kamefanyika hapa, lakini kumbuka 1.1394 hapa ni region ambayo pindi ikiwa taken out ita confirm kwamba tuna correction ambayo itatuleta kwenye equilibrium au itatuleta kwenye demand huku chini.
Lakini so far we have to learn pale ambapo tupo, kwa sababu hapa ndo tunapo engage na market. Kwa hiyo tukishuka kwenye hourly time frame, 4 hour, 2 hours, 1 hour, sisi tunatakiwa tu focus na kitu ambacho tunakiona hapa, okay? Tukiwa tuna bigger picture kule kwenye a higher time frame. So tukishuka kwenye 4 hour time frame tunaona kitu kama hiki. Kuna channel hapa kutoka kwenye hii, kwa sababu hii bado ina confirm the downtrend kama ambavyo tuliona kule kwenye daily time frame. Failed to break once, ikarudi juu ika grab momentum ndo ika break. This was the latest high and then this is the latest low. Okay, if you have to measure this movement from this high up to this low, okay, this is equilibrium ya hii movement ambayo imefanyika. Kwa hapo ndo fair value, hapa ndo fair value ilipo au balance ilipo between sellers and buyers kwenye hii movement ya mwisho. Kwenye 4 hours sasa you can read kwamba wakati inashuka chini ili drop, ikapanda juu ikatengeneza equal highs, ika drop mpaka hapa, ikaja ikatengeneza lower high, ikaja ikatengeneza lower lower, ikaja ikatengeneza lower high. Baada ya hapo tukawa tuna one movement mpaka hapa chini, ambapo hapa sasa price ilivyorudi juu ikatap, of course ilirudi juu, lakini ikatap hapa, ikashindwa kubreak, ikaja ikatap hapa, ikaja ikashindwa ka break, ikaja tena ikatap hapa, ambapo ndo ile region. So far kwenye hourly price ni kama tu ime create the same high second times, lakini bado haija break. Kwa hiyo sasa ikitokea hichi kitu ambacho kinatokea hapa, correction kinarudi huku juu, tayari price imeshatafuta fair value. Kwa hapa ilipo ina uwezo wa kuendelea chini au ikaja ikaenda kwenye expensive area zaidi ili sell. So kama tunaangalia ku sell, it means tuta measure from the latest high high, okay? Then our supply region based on Fibonacci inatakiwa iwe around this area. Okay, inatakiwa iwe around this area. Then we have now to read kitu ambacho kinatokea hapa. Je, kina support sisi kuja kwenye hii supply? Hicho kitu kinatusupport sisi kuja kwenye hiyo supply, ambacho hicho kitu ndo tunakisoma hapa sasa kuanzia kwenye hii low. Okay, tunaona market ili push high, ikaja ikapush low, ikaja ikapush high, ikaja ikapush low, ikaja ikapush high, ikapush low, failed to break this the first time, failed to break the second time, ikaja ika grab even big momentum, ndo ikaja ikafanyaje, ika break. Baada ya hapo ikafanyika his movement, okay, failed to break another movement, failed to break another movement, and then mpaka hichi ambacho tumekipata hapa. So tukichukua hicho ambacho kimetokea hapa leading in a proper way, ina maana tuna high high, high low, high high, high low, high high, correction in between, higher low, this is a high high, ina maana the last break of the structure ikawa ni wapi? Ni hapa. Ikaja ikatafuta hii high high, then ikaja ikafanya correction, this was the latest lower high ambayo ni hii hapa, and the latest lower high ambayo ni hii hapa, hii ambayo bado pia haija taken out. Kwa hiyo pia kwenye haka ka correction bado market ina signify au ina indicate bado haijabadilisha haka ka correction ambako kanaenda. Kwa hiyo we have the latest lower high ambayo ni hii hapa. Okay, we have the latest break of structure ambayo ni hii hapa. Okay, and we have the latest high ambayo ni hii hapa, ambayo hii iko aligns na hii the latest lower high ambayo ilikuja ikutupatia the latest lower lower. Kwa hiyo we have this region ambayo ili correction iende kule kwenye supply, haka ka region kanatakiwa kawe taken out, haka ka region kanatakiwa kawe taken out. Hapa pia from the latest higher low to this latest high high, price haiku hapa ilipofika, it was not coincidence, ilikuja mpaka kwenye hii demand area ndipo ambapo tumeona hii movement inaenda. Kwa nini hawa bulls walioanzia hapa wako push the price high hawa mpaka price ilivyofika kwenye demand ndio tumeona hii massive move kwenda juu. Sasa hii bado haija achieve kitu chochote, ndio maana tunashindwa kuisimamia kusema kwamba from this low to this high hivi. Kwa sababu gani? Kama tutachora line hapa kwenye hii for ambako ni high, kwenye 4 hour price haija manage ku close na any body candlestick za body above this high, iwe kwenye 4 hour, iwe kwenye 2 hours au iwe kwenye 1 hour, no candlestick au no body ambayo ili close above hapa. Kwa bado still this high hapa it's very strong, or no candlestick have closed above this region ambayo ni hii sales zilizoingia hapa na sales zilizoingia hapo. Kwa hiyo je, ni kwamba kama ambavyo ilitokea hapa hii hawa sellers walikuja ku grab momentum ili wa break, au hawa sellers walioingia hapa wamekuja ku grab momentum ili waweze ku break hichi kitu ambacho tunakiona sasa hivi. Okay? Kwa hiyo sasa so far kwenye EURUSD tumeshajua picture kubwa ya monthly time frame ni kwamba market ipo kwenye uptrend, imeshagusa demand ambayo ni higher low. Sasa price inajiandaa kuondoka. Price wakati inajiandaa kuondoka kwenye weekly time frame, tumeona kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza price imekuja juu mpaka ilivyokuja kukutana na supply ya internal mechanical structure kwenye weekly. Tumekuja kuangalia kwenye daily kitu ambacho kimetokea, tumeona inatakiwa i break hapa ili confirm kuja kushuka chini na kumaliza correction. So kwenye 4 hour tuna hii latest picture ambayo inatokea hapa. Kwa what do we take here now? Kwenye 4 hour tunategemea ili tuweze ku break hapa chini, ili tuweze ku break kuja huku chini, okay? Ni lazima tusubiri price ije kwenye supply and then tushuke nayo huku chini, okay? Au kama price itaweza ku violate haka kaeneo ambako tunakaona hapa ya hivi, inaweza ku violate haka ka channel ambako tunakaona hapa, then ikiweza ku break kuja huku chini na ikiendelea kuja hapa, basi we go all the way to equilibrium au to the core trend itakuwa ni downtrend. Lakini so far tunasubiri kwenye hii downtrend kuja kwenye supply and then hapa ndo tuweze kushuka chini. Kwa hiyo sasa monthly time frame ilikuwa inatuambia kitu gani? Monthly time frame inatuambia tupo kwenye uptrend ya miaka yote toka mwaka 1970. Okay. Weekly time frame imetuambia kitu gani? Weekly time frame imetuambia tupo kwenye uptrend kwa sababu price ilivyofika, ilivyotap ile demand, tumepata a high high and a higher low and high high, ambapo tupo kwenye swing ya mwisho ambayo high high imekuja imekutana na supply ya ile mechanical swing ya mwisho, ambayo daily time frame imetuambia kitu gani? Daily time frame imetuambia tupo kwenye downtrend. Ipi? Ni kwamba baada ya weekly kuja kukutana na ile supply kwenye weekly, it has to come down to tap again the equilibrium ya hii swing ya mwisho iliyotokea mwaka 2022 mpaka 2026, tupate a certain downtrend itakayotuletesha kwenye equilibrium au kwenye demand kabla hatujakuwa na movement nyingine ya uptrend ambayo itakuja kuconfirm uptrend ya weekly pamoja na uptrend ya monthly. Kwenye 4 hour time frame tumeona tupo kwenye downtrend. Okay, ambayo hiyo downtrend ndio ile kitu ina complement kile kitu ambacho tumekiona kwenye daily. Kwa 4 hour pia ina complement na vitu vingine ambavyo vinatokea kwenye 1 hour. Kwa hizi time frame mbili ambazo ni downtrend kwa sisi ndo tutaengage nazo zaidi, kwa sababu hizi ndo zitakazotupatia sisi intraday au entry za daily, za day to day au za hours to hours. Hizi kitu itakapotokea kwamba 4 hour na daily time frame zote ni uptrend, ita maana zitakuwa zina complement hichi kitu ambacho kipo kwenye month na weekly, lakini hatuwezi kuchukua trend ya monthly na weekly then huku chini kukawa kuna downtrend, then tukasema kwa sababu kwenye monthly au weekly kule kuna uptrend, kwa hiyo sisi tutadili na nani za uptrend. Kwa hiyo of course hiko ni kitu ambacho kitakuconfuse, lakini the more you make practice, ndio maana huwa naambia when you are a beginner, ndo unaanza kujifunza, focus zaidi na one pair. Mfano kama hapa EURUSD utakuwa una kwa hivi ambavyo nimeichambua, kama una deal na EURUSD peke yake utakuwa unaifahamu. Kwa every movement ambazo zinatokea here in the market utakuwa na uwezo wa kuzicatch his movement kwa sababu unajua picture yake from the bigger time frame mpaka to the lower time frame. Ukiwa na trade downtrend unajua hii downtrend unao trade inahusika na nini. Ukiwa na trade uptrend unajua uptrend inahusika, hii uptrend unao trade inahusika na nini. So The more utakavyokuwa awareness na a certain pair kama hivi EURUSD itakusaidia sana kufanya a precisely end. Ndio maana huna haja ya kuwa na pair 20 tano, ambako kwa kwanza anza just na pair moja, read it to understand, make it comfortable kuitrade hiyo pair. Kama ni of course nimetolea mfano EURUSD, unaweza ukaiga kila ambacho nilichokifanya and then ukaendelea kuisoma from here going forward. Kwa hiyo utakuwa specialist wa EURUSD. Hakuna mtu atakwambia kitu kuhusu EURUSD kwa sababu unaweza kusema EURUSD it has been on uptrend toka mwaka 1970, mwaka 2000 na mpaka 2008 ilianza kufanya correction kwenye latest high mpaka ilivyofika mwaka 2022. Ilivyofika mwaka 2022 EURUSD ikaanza baada ya kukutana na demand ambayo ile demand ilianzia mwaka 2000 ya swing ambayo imetoka mwaka 2000 mpaka 2008. Ilivyofika kwenye demand ya mwaka 2022, pale ndo tunategemea price ianze kubuy sasa kuja kutafuta ile high ambayo EURUSD ilitoka mwaka 2008. Kwa sasa hivi tunatazamia euro iweze kugain power kuja kutafuta high ya mwaka 2008. So vitu vingi vitakuwa vimetokea hapo kwa mwaka 2022. Price ilifanya the first move ikaenda kama mpaka kwenye price level fulani, ikaja ikaretest mpaka mwaka 2025 Januari, 2025 Januari mpaka mwaka 2026 Januari kulikuwa tuna hii movement ya price kuja juu kwa takriban miezi 12. Miezi 6 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita au mwezi huu wa saba, price imekuja chini mpaka at least kwenye 40% ya ile movement nzima iliyoifanya mwaka jana ambao tunaita ni nini? Ni correction. Kwa hiyo ukishakuwa na hizo taarifa zote, wewe analysis zako kwenye market zinakuwa ziko more precisely na unakuwa una approach hii biashara as a profession. Okay? Kwa hiyo ni top down market analysis. A lot of things nimeziongea, lakini hapa tumetumia just market structure. Kwa vile vitu vingine sasa, zone to zone, sijui liquidity, sijui momentum, momentum trading, buying pressure, vinakuja kucomplement na kukupa more metrics zaidi kwenye hichi kitu ambacho unadeal nacho, lakini as I said, market structure ndo foundation, kwa sababu unakuwa una taarifa nzima ya kitu gani ambacho kinatokea kwenye market. I think one of the most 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 informative video or information you'll get this year or in your trading career ni this video. So thank you. Kama kutakuwa kuna swali tutaendelea kuulizana hapo kwenye mentorship. Hii video nitaenda kuweka YouTube, so kwa ajili ya wenzetu pia ambao wapo kwenye course kujifunza na vitu kama nini, kujifunza na kupata more insight zaidi, kwa sababu tunahitaji industry iweze kukua. Lakini kama upo kwenye mentorship, just make sure kwamba vile vitu ambavyo tumejifunza kwenye course, add hizi information ambazo nimekuwekea kwenye hii video, and then you will be in a very very good side ya ku make trading as a professional career. So thank you, niwatakie siku njema. This is a very important. Keep practicing. Choose your own pair. Kama ni mtu unataka kutrade gold, choose gold and do this. Kama ni mtu ambaye unataka kutrade GBP USD, choose GBP USD na fanya hivi. USD CAD, any pair ambayo you want for, I mean this forex pairs. Hizo indices zimeanza tu karibuni hapa, volatility zimeanza karibuni, but here in forex currencies unaweza kwenda miaka 50 iliyopita na ukawa una big picture ya nini ambacho kinatokea. Okay, so niwatakie siku njema, masomo mema and a good practice. Thank you.